Aliripotiwa tukio la kutumikishwa kingono binti mwenye umri wa miaka 17. Huyu binti anaishi mtaa wa Maisaka, eneo la Sinai, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara. Huyu alitumikishwa kingono na mama ambaye alikuwa amemchukua kwa ajili ya kufanya shughuli za kikazi, shughuli za nyumbani. Binti huyo alikuwa akibakwa kwa nyakati tofauti, muda tofauti, kwa maana ya kwamba kuanzia tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2024 hadi tarehe 18 mwezi wa 4 2024, mwanamke huyu alikuwa akileta wanaume tofauti, mwanaume mmoja mmoja, wakati mwingine wanaume zaidi ya mmoja, na kumfanyia binti huyo vitendo vya kingono ikiwemo ubakaji. Kwa hiyo matukio hayo yalikuwa yanafanywa na mtu mmoja mmoja au kundi kwa nyakati tofauti kwa tarehe ambazo nimezitaja. Baada ya kupata taarifa, jeshi la polisi tulichukua hatua za haraka na kumkamata mwanamke huyo, na mpaka sasa hivi tunaendelea na mahojiano na takribani ya watu ambao wanasadikika au wanatuhumiwa kufanya vitendo vya ubakaji au vitendo vya kingono ni wastani wa watu 10. Ni wastani wa watu 10, lakini bado tunaendelea kuchunguza au kupeleleza, huenda wakawa ni zaidi ya hao watu. Na kitendo hiki ni kinyume cha sheria, na ni vitendo hivi ni vile vile ni kinyume cha haki za binadamu. Kwa hiyo mbali hayo ya kumkamata mtuhumiwa huyo, lazima tuwakamate na watu wote waliohusika na vitendo hivyo. Mama huyo anahusika na ili tukiamini kosa la kumtumikisha binti huyo kingono, kwani binti huyu tajwa aliletwa kwa ajili ya kazi za ndani.